Madereva hao wa daladala pamoja na makondakta wao wameendesha mgomo huo kwa kujikusanya kwenye vituo wanavyofanyia kazi kila siku, huku wakishuhudia magari madogo aina ya Noah, pickup pamoja na saluni wakiingia vituoni humo na kubeba abiria bila kuwabugudhi, ambapo wamesema wameamua kuendesha mgomo huo kwa amani, kwani lengo lao ni kufikisha ujumbe wao kwa mamlaka husika.
Na mbaya zaidi bajaji haina limit, inatakiwa iende njia yoyote na inageuka sehemu yoyote. Haisi ina limit, inatakiwa ifike mwisho wa safari hadi mwisho wa safari. Sasa kwa mfano at least mimi niko Mawelewele, nakuja na haisi yangu, nafika hapa katikati Mkwawa, nategemea nikitoka hapa kipande cha Mkwawa nitapakia abiria, nakuta bajaji sita zimegeuka, zimepakia abiria, zinakuja nao mjini.
Ila masuala ya kuhamishwa kiongozi wetu wa SUMATA, sisi wenyewe tunashangaa. Sisi tulianza kulipishwa faini muda mrefu, tulianza kupata mateso muda mrefu, hatujasikia kuhamishwa kwa huyo kiongozi. Sisi tuligundua baadaye kwamba anafuata sheria, lakini sasa hivi imeonekana yule mtu anafuata sheria baada ya kusema bajaji hizi hapa zitoke zikapake pembeni, wamemwambia watamuhamisha, na mpaka sasa hizi ndio tisho lake kubwa kwamba yule wa SUMATA anatakiwa kuhama.
Baadhi ya abiria wanaotumia usafiri huo wa daladala wamewashukuru madereva wa magari madogo kuchukua uamuzi wa kusafirisha abiria licha ya kupandisha nauli kutoka shilingi 400 ya kawaida hadi shilingi 1000, huku madereva wa bajaji wakikana kufanya kazi ya kusanya abiria kama daladala.
Tunaelekea Kihesa. 500 yani wametusaidia sana kwa kweli. Tunawashukuru sana.
Nauli ya kawaida shilingi ngapi?
Nauli ya kawaida ni shilingi 400. Nauli ya kawaida ni 400. Kwa hiyo wanafanya 500, ni kiasi kidogo sana kulingana na adha tulionayo.
2000 ina maana anakuwa amekodi mtu mmoja yuko na wenzake. Ina maana kama atalizika tumpeleke peke yake tunakwenda. Kama atasema na wenzake tunakwenda. Mara nyingi hatuwafukuzi watu kwa kweli.
Mkurugenzi wa manispaa ya Iringa Bibi Teresia Mahongo amekutana na madereva wa daladala na kuwataka madereva hao kusitisha mgomo na kuendelea kutoa huduma, huku mamlaka husika ikiwemo manispaa hiyo wakifanya taratibu kuziondoa bajaji kwenye njia za daladala, ombi ambalo hata hivyo lilikataliwa na madereva wa daladala wakitaka bajaji hizo ziondolewe mara moja ndipo warudi kuendelea na kazi.
Ndio hiyo tumekubaliana kwenye kikao kwamba leo kila mtu atimize wajibu wake. Bajaji zilikopangiwa ziende zikafanye ile kazi, na nyinyi wa daladala mbaki pale. Ndio tulivyokubaliana.
Mama, zisipoenda tena maana imekuwa ni kawaida kama
Tutachukua taratibu na kanuni.
Kutoka mkoani Iringa, Silvanus Kigomba.